Ndugu mchimbaji wa madini kutoka Tanzania, mwenyeji wangu, wewe ulipataje nafasi kuweza kufika katika nchi ya Kongo na ukapata kibali kuweza kuchimba madini kuliko hata wenyeji wa hapa Kongo wenyewe? Tupo njiani tukielekea katika mgodi ambao unatoa hayo madini, na kwa haraka haraka, hii ni dhahabu ambayo ameshika mkononi. Hii ni dhahabu ambayo ameshika mkononi, unaona inavyong'aa, unaona inavyong'aa kabisa kabisa. Sasa kidogo naomba ujitambulishe, lakini pia uwafunze watu kitu hapa Kongo, ni kwa nini kuna madini kiasi hiki?
Mimi naweza nikasema tu hii ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi kwa majina naitwa Ezekiel Semba. Na nilipata nafasi ya kuingia katika hii migodi ambayo leo nitaenda kuwaonesha mwaka 2005. Na hiyo vita ambayo inaendelea hapo mjini Goma, mjini kabisa, achana na huku migodini, kwa sababu ya haya madini ambayo tunachimba.
Oh.
Na haya madini sio haya, hii nimekuonesha dhahabu kwa uchache tu.
Ndio.
Lakini huku tutaenda utaona mgodi wa cobalt, lithium, shaba na diamond.
Oh.
Madini yote hayo yapo huku chini. Na sasa tusiwe wasemaji sana.
Ndio.
Tutataka twende tukajionee, kwa sababu watu wengi waga wanasikia kwamba Kongo kuna madini, kuna madini, kuna madini.
Yeah.
Lakini hawajawahi kwenda kuexperience madini ambayo yapo pale.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikasema kwa namna moja au nyingine, Mungu wa mbinguni aliibariki Kongo kuliko nchi yoyote ile duniani.
Ndio.
Umeelewa? Sasa haya ni madini ya dhahabu, lakini watu hawajawahi kwenda kuona. Sasa tutaenda
wakaone kabisa, wakaone
wakaone ili waamini ya kwamba nchi hii Ina madini mengi.
ina madini mengi sana. Ndugu mtazamaji, hii njia ni ya kuelekea katika mgodi hapa hapa mjini Goma nchini Kongo. Anashika mti huo ni kwa ajili ya kutembea vizuri kidogo. Kuna uterezi, kuna uterezi, kuna uterezi. Hii ni njia ya shortcut, hatujapita main road, tukielekea katika mgodi. Twende tukatazame, twende tukatazame. Ndugu mchimbaji wa madini kutoka Tanzania, mwenyeji wangu, wewe ulipataje nafasi kuweza kufika katika nchi ya Kongo na ukapata kibali kuweza kuchimba madini kuliko hata wenyeji wa hapa Kongo wenyewe?
Mara ya kwanza mimi nilipata nafasi hii nilipokuwa nafanya kazi na Wafaransa.
Ndio.
Wafaransa ndo walinipa kibali ya cha kufanya hapa kazi.
Ndio. Ndio.
Na nilipata nafasi ya kuwa nachimba madini hapa.
Ndio.
Na kwa sababu madini yanapatikana mengi sana, nikaamua nijiongeze. Nikasema nitafanya kazi mpaka lini ndani ya kampuni?
Ndio.
Lazima ni make sure kwamba najiongeza ili niweze na mimi kupata chochote kitu.
Chochote kitu ya.
Na isingekuwa hii vita ambayo imetokea sasa hivi ya M23 kutaka huu mji na kutaka hii migodi ambayo tunachimba dhahabu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka mwakani mwezi wa 6 niwe nimeondoka na utajiri wangu hapa ili niende sasa nikatulie na maisha.
Ndio. Sasa vita imekufelisha kwa plani zako hapa.
Vita imenifelisha kwa sababu mpaka sasa hivi Goma wameshikilia hii migodi tunayoenda. Hata sasa hivi wakati wa kuingia, japo tuna vibali vyote, lakini tunatakiwa tuombe ruhusa ili watu waweze kuona.
Ndio. Oh.
Na kambi ya Kifaransa ni ile pale
Ile pale. Ndugu mtazamaji, labda nisogee kwa karibu sana ukaangalia majengo ya Kifaransa. Wamejenga majengo mazuri kabisa, ni polini, ni polini, lakini kama unavyoona yale ni majengo ya Kifaransa. Na vipi ndugu Mtanzania mwenyeji, na kuita ndugu Mtanzania mwenyeji kwa sababu mimi ni mgeni. Na mnamwona kama alivyovaa. Uweze ukaingia mgodini bila kuvaa hivyo. Na mimi nimevaa, na mimi nimevaa. Ngoja mtaniona baadaye, mtaniona baadaye. Vipi hawa Wafaransa waliojenga majengo haya wenyewe hawaathiriki na vita ambayo inaendelea? Kwa nini majengo yao hayajaharibika na wakati kwingi nilikopita majengo yameharibika?
Unajua haya mambo tunayoyasikia katika mitandao ya kijamii ni mambo ya ukweli.
Ndio.
Watu wengi walisema kwamba hizi dhahabu na madini tunayochimba hapa nchini Kongo ndio yanasababisha vita vya mara kwa mara.
Ndio. Oh.
Hiyo kambi unayoiona unaweza tu kaiona hapa kwa karibu.
Ndio.
Lakini washajua kwamba sisi tunarekodi kipindi.
Oh.
Wameweka mitambo yao hapo, tukisogea tu wanajua, kwa sababu wametega mitambo ambayo kamera zao zinachukua mita 176. Na hapo unapoiona katika hiyo kambi ndipo ambapo unafanyikaga uchakataji wa cobalt, Lithium, madini muhimu sana duniani.
Ndio. Wa cobalt, Oh.
Kwa hiyo kama sehemu kama hiyo na hiyo anga yao ukirusha bomu wameweka vifaa kama vile vya anga la Marekani.
Ndio. Ndio. Oh, vinameza mabomu.
Vinameza mabomu. Kama bomu la alijaja, wenyewe wanapokea taarifa.
Ndio. Oh.
Yes.
Okay.
Kwa sasa, pengine labda tusiwacheleweshe sana watazamaji ambao wanatamani Madini nimeongea ni haya hapa.
Tukaone. Tukaone. Ni haya hapa. Ameyashika kwa wingi. Kuna mtazamaji mmoja anasema nipatie dini moja. Ngoja mimi ngoja nichukue nikatunze. Watanikamata.
Watakukamata.
Watanikamata.
Watakukamata. Haya.
Twende wakaweze kuona madini hayo, wakaone migodi inavyodharisha madini.
Ya haya wanachukua wale watu ambao wana vibali tu peke yake.
Oh.
Na ndio maana ulivyoingia katika kambi ya kwanza pale umekuta wanajeshi wa
Wanajeshi na walinikagua kweli kweli.
Walikukagua kwa sababu hata tunavyotoka lazima watatukagua.
Watatukagua kuona tumetoka na chochote.
Na kama hauna vibali Basi hauwezi kutoka na madini.
Ndio. Oh.
Labda kama wewe utataka dini moja nitakupa ili uende ukawasalimie ndugu zangu.
Watanzania.
Yes.
Watanzania.
Yeah.
Watu jamani, watu wale wa kaskazini. Huyu ni mtu wa kaskazini, Moshi. Mtu wa Moshi nimemkuta Kongo anachimba madini. Mwenzenu huyu atanipatia dhahabu moja, nitakuja tutagawana, nitawadhulumu. Si wapi? Oh, kwa mbali naona.
Kule ndo sasa Madini huwa yanapatikana.
Kwa mbali. Okay. Okay. Ardhi yake inang'aa kweli kweli. Madini kila sehemu.
Madini kila sehemu.
Oh.
Yaani nchi ya Kongo mimi niseme tangia nimeingia hapa mwaka 2005.
Ndio. Ndio.
Tunachimba madini hayajawahi isha. Madini huku yapo mengi kama maji katika ziwa Victoria.
Yapo mengi Na niulize swali kwanza. Mfano ukienda katika migodi ya Mererani, ukienda katika migodi ya Geita kule Tanzania kwetu, unakuta madini wanayatoa mbali. Mashimo ni makubwa sana, lakini huku unashangaa mashimo hamna mashimo kama unavyoona. Unaweza kujua watu hawachimbi madini, lakini hapo hapo unapopaona watu wanachukua madini. Ina maana kwamba hapo karibu sana.
Madini huku yapo karibu sana.
Oh.
Kikubwa tu upate mkondo wa maji ambao utakuwa unakusaidia kudilute ile dhahabu.
Kudilute. Kuseparate udongo na dhahabu.
Kuseparate mchanga pamoja na dhahabu.
Okay.
Kwa hiyo madini yapo mengi sana.
Yapo mengi sana. Wakaone, wakaone. Japo kwa mbali Watanzania mniache mimi nitakuja niwahadisie. Nitakuja niwahadisie. Ngoja nione. Lakini na nyie mpate introduction. Nitakuja kwa hapa main body.
Sasa, Umeona kule.
Bonde kweli. Bonde.
Sasa na hapa chini pana maji yale ambayo yanaitwa liquid ambayo yanasaidia kusafisha dhahabu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hayo maji tutaenda tutayagusa kidogo.
Ndio.
Uone jinsi ambavyo maji huwaga yanachemka.
Okay. Maji yanachemka. Naona kwa mbali kabisa mfereji unashusha maji mengi sana.
Unashusha maji mengi.
Maji mengi kule wameanika.
Sasa na hii migodi imezunguka na imezungukwa na misitu kama ambavyo unaona.
Ndio. Oh, naona kabisa. Kwa sababu ndugu watazamaji, tunaambia Goma imezungukwa na msitu. Goma hizo kambi za Wafaransa unaona, lakini kote tulikotoka ni msitu, kote ni msitu kabisa.
Kwa hiyo kama hivi na sasa leo bwana,
Ndio.
Tutaweza kuingia hapa kwenye Tutaweza kuingia
Tutaweza kuingia. Na naona getini kuna watu wamekaa, walinzi.
walinzi hao, Kidogo hapa.
Okay.
Wewe Kikongo kidogo unapiga piga?
Ah, Kikongo hata salamu sijui. Nitawaambia aje jamani. Najua Kiswahili.
Sasa unatakiwa
Nitawaambia habari.
Ukisema habari watajua ni Mtanzania.
Mtanzania.
Hakuna mtu anayeogopa humu ndani Kwa sababu Watanzania wanaonekana wajanja wajanja.
Oh, kama Mtanzania. Wajanja wajanja.
Kwa hiyo hata mimi nilipata tu nafasi ya kuingia huku mgodini kwa sababu mimi ni mwaminifu.
Okay.
Haya madini mtu mwingine asingekaa nayo.
Ah, asingeshika.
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 Angekuwa ameshauza muda mrefu.